Unaona hata kusema ile kule kwingine. Sasa amekuwa mtu wa nani? Amekuwa mtu wa nani? Amesalimiaje? Maana alimuona, si ni kweli? Huwezi sema Yesu asifiwe kama hujamuona. Tumesalimia.
Kwa kweli, unajua kuna watu maybe waliingia kanisani kwa sababu unapitia unasikia drums, watu wanacheza vizuri, ukaona unaona afadhali tu niingie kwa Yesu Kristo. Lakini wale waliotolewa kwa pango fulani na Yesu wao mpaka wakafikishwa mahali hapa, huyo hata ufanye nini huwezi mtoa. Kama mimi saa hii huwezi mjua.
Pigia Yesu makofi.
Kwa sababu huwa anasema it is a great testimony.
We. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alitendewa muujiza wa nguvu sana.
Hebu malizia kidogo.
Unajua, mi huwa napenda kusema wanaoamini Kristo wako sawa. Katika Quran, unajua katika Quran huwa tunasema, mtu akisema Yesu ni mwana wa Mungu, we believe that. Yaani ardhi na mbingu zinataka kuachiliana katika Quran. Wale waliosoma Quran, kwa sababu hii, yani Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. But in Quran the same case. Katika Quran kuna aya inasema the salvation shall come from heaven and the sun from heaven will rise to protect the world. Hawaamini aya, sijui kwa nini, lakini kama umeingilia sana Quran utapata hizi aya, lakini watu hawazikaribii sana. So who is this son? Huyu son ni nani? Kama hawaamini kwamba kuna mwana wa Mungu na wanasema kuna mtoto wa the sun will rise from heaven to protect the world. Nani? Hapo kuna aya kule wanasema
Ngoja kidogo nikuulize. Si wao pia wanaamini ya kwamba siku ya mwisho atakayekuja ni nani?
Isa bin Maryam.
Ambao ni nani?
Ambaye ni nani sasa?
Isa bin Maryam ni Yesu Kristo.
Haya, malizia. Hao watu wanakusikiliza kwa makini maana ndio wamesikia hiyo.
So Kristo tena anasema hakuna atakayefika kwa Baba bila kupitia kwangu, kwa maana yeye ndiyo njia, kweli na uzima.
Hebu unajua haya ni maajabu. Haya ni maajabu. Jerusalem Masai kuna vituko. Amen. Hebu fikiria mtu aliyekuwa akifundisha Qur'an. Leo hii anajua Biblia mpaka anajua Yesu ndio njia.
So katika Quran, unaona katika Quran hii aya iko katika Quran. Najua hizi vitabu ziko almost the same. Kama umeangalia sana, ziko kama sawa sawa. So wanasema hauwezi kufika kwa Mungu mpaka upitie njia inaitwa As-Sirat. Nani amesoma? Najua Qurani ni ngumu. As-Sirat ni njia nyembamba ambayo kuna wale watu watapita kama umeme kulingana na matendo yao.
Asirwan.
Kuna wale ambao watang'ang'ana na mwishowe wataanguka katika shimo la moto. Unaona? Sasa tuulize maswali, hii Asirati ni nani kama sio Kristo?
Ngoja. Oh, Asirani Kristo
Asirati ni njia ambayo huwezi kufika kwa Mungu mpaka upitie hiyo njia nyembamba ambayo ni Asirati.
na Kristo.
Na Yesu Kristo.
Yaani ra ri. Oh. Oh. Hawa jamaa wanajua kukwepesha bali. Asirani na Kristo. Sio unaona? Nimekuwa sana. Maliza.
So ndugu zangu, wale wao katika imani ya Kristo washikilie hiyo imani, washikilie hiyo imani sana. Najua huwa nasema katika Uislamu Wao tu yani wanaamini kwamba ni dini ya kweli na haki, kwa sababu wao wana zile itikadi zao. Lakini unaona katika Uislamu wanasema kwamba kuna jini mzuri na jini mbaya. You see? Sasa
Wangapi wanapenda? Ngoja ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda majini? Jini zuri, wangapi wanapenda? Kuna jini zuri kweli? Jini ni jini. Amen. Unajua, ona zamani, wacha kidogo niwaelimishe mahali. Ona, siseme wazee wa kale, hata naona vijana wa siku hizi ambao bado wanaamini ushirikina. Wakichukua mganga wanakuja kuwekewa nini pale? Maanake kwa Kiswahili vizuri ni madhabahu ama ni maagano? Ni maagano yale ambayo sasa baadaye lile jina ambalo limekuwa zuri pale. Alafu linakuja kuwainukia hawa watu, linadai mtu tena. Linakuja kuinukia watu, linazunguka usiku, wamama walai, wazee wanatafunwa. Na juzi walisema hiyo ni fi. Walijuzi walisema hiyo ni maagano mazuri. Kwani kuliwekwa hayo ndio maana una wewe, kuna mtu ambaye kwa hakuwekewa hiyo? Wazee wa kaya lazima walizika vitu hapo kwa hiyo boma. Kwa hiyo shamba hiyo. Amen. Na kama walitaja mzazi wako, wewe nao ulitokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiokoka unatenganishwa na yale maagano. Pigia Yesu makofi, una bahati. Una bahati wewe ambao ulipata nani? Damu ya Yesu ilikukwaruza kidogo. Hata kama haijakuosha vizuri. Sababu ya yale mengine, lakini nataka utakasike kabisa uingie ndani. Amen. Amen. Haleluya. Jamani, kwa ukweli kabisa kile alichokisema nishawahi kukisikia kwamba hata kuna majine na majine. Sasa ile jine zuri huwa linafanya nini?
unajua mimi hata nitafakari kaangalia nikasema hapa hakuna cha jini mzuri.
Wote ni vigeuke.
Hakuna cha jini mzuri. Ule ukweli kusema, kwa sababu unaweza ukachukua mtoto wako ama yeyote ukampea jini, jini anamtumia wewe unapata mali. Hizi vitu ziko tu.
Hebu ngoja. Kumbe hata udevelopper wengine si udeveloper. Ni uchawi wa majine. Kumbe uchawi ukijaribu bora unasema Kumbe ndio maana mkilala kwa hizi nyumba za kurentisha mnapiga makofi. Ndio maana tanguliza Yesu wewe mpaka mwenye nyumba atamani kukufukuza maana vitu vyake.
Akifaa huyo.
Ewe Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawataki maombi kwa nyumba zao. Wewe jiulize kwa nini mtu hataki maombi? Kwa nini hawataki maombi? Maliza bwana.
Mimi kwangu ni kuwaombeeni muwe na imani katika Kristo, pandisha hizo imani zenu, kwa sababu huu ulimwengu uko tofauti, hata binadamu ndio wako tofauti.
Amen.
Unaona sasa hivi tuko pamoja hapa lakini kuna vituko hapa ndani.
Right.
Haki ya Mungu. Ndani kuna vituko.
Kuna wengine
Ukiona umekaa na jirani yako hapo mnasema nyote tuna church Jerusalem.
Amen.
unajua kile Kimijikenda wanasema Yesu. Amen. Ewa Yesu. Alafu Kikamba ni nini? Mtu ambaye ameokoka lakini ni mjanja kwa Yesu. Pia mjanja. Yesu mwizi. Au vipi? Yesu mwizi. Yesu mwinyi. Wewe Yesu mwinyi. Wewe alafu Kijaluo. Yaani mtu ambaye ameokoka lakini bado ni mshirikina. Oh no. Shangai vile utapigwa hiyo. Nyanja kumi. Tusaidie bana, tunataka kujua hizo kabila.
Oh, wanaangaliana. Hebu tuambie wewe. Wewe ndio jitia hapo. Hebu sema hapa. Amen. Jesu Zelevu. Awada mokoyo. Awada moremo. Awada moremo. Awada moremo. Wako hapa Awada moremo. Awada moremo, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Awade mpo? Mpo. Mpo kweli? Wanaitwa timu mafisi. Timu mafisi. Yaani ukiliona unaweza dhani ni kikali sana, lakini ukali wako unakutisha kwanza. Unaweza kuliona likaona linacheka. Unajua fisi ukiliona yani kukasirika kwake linacheka. Unaona si vicheko vyote unaona ni vicheko vingine. Wengine anakucheka na kumeza. Kwambia wewe hujui mimi ni nyoka mkubwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila amesema ndugu, amen. Ndio maana huwa nawaambia si Wakristo wote unawaona wanasema Bwana Bwana. Hata Yesu alisema sio wote wanaosema Bwana Bwana. Ai. Kuna Bwana Yesu mwizi, yule Bari Yesu ambaye alitajwa kwa maandiko. Si unajua kuna Bari Yesu? Unamjua Bari Yesu? Wewe basi kama uko hivyo wewe unaabudu Bari Yesu. Wangapi wa Bari Yesu hapa? Mungu akubariki ndugu. Barikiwe sana. Fundisha mahali. Amen. Tumefundisha mahali. Tumepata msaada mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watoto wangu muwe waangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muwe isiwe ile bari jwale. Leo nimesahau lakini naenda hivyo. Jwale. Yesu jwale. Amen. Mimi kitu ambacho nakusii tu kama vile jana niliwasii wengine, nakusii tena kama jana. Sitaki kuchukua muda mwingi. Lakini unaambiwa kuna Waswahili wanasema wale walio na haraka moja moja inaumiza nini? Wewe unaumia matumbo.